Hello, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Andrew akiwa amelala alijipindua pindua huku na kule, kitanda kikawa kidogo kabisa upande wake. Lakini wakati yupo katika hali hiyo, mara ghafla alisikia sauti ikimwita mfululizo. Aliamka kutoka usingizini na huo ndio ukawa mwisho wa usingizi wake. Alipotoka nje, alikutana na sura ngeni sambamba na sura nyingine ambayo aliitambua. Huo ni ugeni. Habari yako Andrew, pole sana kwa uchovu, lakini pia samahani kwa kukukatisha usingizi wako. Yule mtu ambaye Andrew alimfahamu aliongea. Hakuishia kusema hayo tu, bali alienda mbali zaidi kusema lengo la ujio wao asubuhi hiyo na mapema. Alijitambulisha kwanza kwa jina, naitwa Jerome au ukipenda niite Master J. Nirudie tena kukuomba radhi kwa kukusumbua. Andrew alishusha pumzi ndefu huku akiendelea kumtazama mtu huyo ambaye ni mgeni kabisa machoni kwake. Na sasa akamtoa shaka, akamtaka aendelee kuzungumza nia ya na dhumuni la ujio wake. Akasema, nataka tutengeneze pesa Andrew. Talanta yako ni utajiri mkubwa sana kwa karne ya leo, yaani kiasi kwamba laiti kama ungekuwa unaishi nchi za Ulaya, Amerika, basi wewe tungekuwa tunazungumza umeshakuwa bonge la superstar. Lakini hata hivyo bado hujachelewa, nafasi ipo, cha muhimu ni wewe tu kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kukubali kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, alisema Jerome huku akiwa na mikogo isiyo na kifani. Ila Andrew hakuelewa nini hasa jamaa anamaanisha na nini anaongea maneno hayo. Hivyo akaamua kumuuliza ili apate kufahamu vizuri. Akasema ndiyo Jerome, alipoendelea kuambia namna ambavyo watamfanya awe maarufu na mwenye utajiri mkubwa kupitia talanta alionayo kubwa zaidi, akamwambia kwamba sehemu pekee itakayomfanya yeye awe hivyo anavyotakiwa kuwa ni kuchukua jukumu la kufunga safari kuelekea jiji la Dar. Huko ndiko ambako ataweza kutimiza ndoto yake, kutengeneza mkwanja mrefu kupitia kipaji chake kuliko kuendelea kuimba mtaani ndani ya mapambano na kisha kujikuta akitengeneza pesa kidogo tofauti na kile anachokifanya. Bora aende Dar es Salaam. Basi akamwambia, unayo sura ya mvuto pia, yaani umekaa kisanii sanii tu mbali na talanta yako. Hebu chukua hii karatasi, ina namba zangu za simu. Kwa kuwa muda wangu wa kuendelea kukaa huku umefika tamati, narudi jijini, ila nakwenda kuweka mambo sawa. Utakapokuwa tayari basi na kwa safari ni taarifu mimi. Alafu mimi nitakupa data zote za kuja ili tuanze kuvuna mkwanja. Aliendelea kusema Jerome. Safari hii akawa anampa Andrew karatasi yenye namba zake za simu. Alipokea karatasi hiyo ikiwa wakati huo Jerome amemuaga sasa, akaondoka zake huku akimsisitiza usikose kunitafuta siku ambayo atakuwa tayari kwa ajili ya safari ya kwenda Dar es Salaam kuyafuata maisha sasa, kutumia kipaji chake cha kuimba na kupiga gitaa lake kwa umahiri mkubwa. Wow, hiki ndo kitu nilichokuwa nakitaka sasa. Kweli riziki ya mtu kama ipo ipo tu. Ona sasa, jamaa alitaka kunibania bure wakati hili ndio lilikuwa la kwangu kabisa nilitamani. Na hatimaye kweli limetokea. Dhahabu hata ifukiwe mchangani itang'ara tu. Na kwenda kwa kuanzisha sasa kwenda kung'arisha talanta yangu, aliwaza Andrew huku akiitazama zile namba za simu zilizoandikwa kwenye karatasi. Tabasamu likatawala usoni mwake huku mara kwa kila saa akidiriki kucheka mwenyewe. Mwishowe yeye sasa alirudi ndani huku akishangilia moyoni mwake, lakini pia aliapa lazima atamtafuta Jerome ndani ya jiji la Dar es Salaam siku za usoni. Na pindi Andrew anagubikwa na hali ya furaha siku ile asubuhi na mapema, huku upande wa pili sasa ndani ya jumba la tajiri mzee Emerson, bado moyo wake unaendelea kukosa furaha na amani. Mzee huyo tangu pale alipoiona sura ya kijana Andrew alipoteza furaha yake iliyokuwa imetokana na ujio wa binti yake kipenzi. Hata usiku usingizi ulimpiga chenga, alishindwa kulala vizuri. Mawazo yake yote yalikuwa juu ya kijana yule Andrew. Basi ilipofika asubuhi, ilibidi atafute baadhi ya makabrasha aliyokuwa ameyatunza kwa umakini mkubwa. Ubongo wake unakumbuka kuwa amewahi kuwa na picha ya kijana ambaye anafanana na Andrew, ambaye kwa sasa kijana huyo ni marehemu.
Akitafuta huku na kule kwa muda mrefu mno, hatimaye juhudi zake zikazaa matunda. Alibahatika kuipata hiyo picha. Alipoitazama akagundua kuwa ni kweli yule Andrew na huyu mtu anayemuona kwenye picha hiyo wanafanana kila kitu. Basi alistaajabu mno mzee Emerson. Mapigo ya moyo wake yakawa yanaenda kasi mithili ya mishale ya saa mbovu. Kwa hofu na mashaka makubwa akampelekea mkewe picha hiyo ili amtazame mtu huyo, kisha wamfananishe na Andrew waone kama kuna tofauti yoyote ile ambayo ipo. Basi hata mkewe mwenyewe hakuona tofauti yoyote ule kati ya hao watu wawili. Badala yake akahisi kuwa wote ni mtu mmoja, hakuna tofauti hata moja, ila nahisi hakufa siku ile, isipokuwa alibadilisha aina ya maisha yule, alisema Mrs. Emerson kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake. Kipi kifanyike sasa? Maana hili litakuwa tatizo upande wetu, mzee Emerson alimuuliza mkewe. Na yeye mkewe huyo alinyamaza kimya kidogo kwanza. Punde akavuta kimya hicho akajibu, tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Lazima tuchukue maamuzi magumu juu yake. Anatakiwa afe, na kama ana roho ya paka basi maiti yake itenganishwe kichwa na kiwiliwili. Wazo hilo la mkewe. Umeona? Basi mzee Emerson akaliafiki kabisa. Ni lazima Andrew auawe, wakifikiria kuwa kifo chake cha awali ilikuwa ni janja janja na sio kweli alifariki dunia. Basi kwa hiyo wakawa wamekubaliana hivyo. Wakasema, lakini mbona nilishuhudia mwili wake ukitolewa mochwari siku ile? Si hivyo tu, bali hata mazishi yake. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu walioshiriki, tena nilishuhudia mwanzo mpaka udongo wa mwisho uliokuwa unadondokea kwenye kaburi lake. Sasa iweje awe hai? Tena kibaya zaidi, hana hata mchubuko wa kovu katika mwili wake. Jambo lingine ambalo linanishangaza ni ile hali ya taharuki ambayo nilifikiria atakuwa nayo, labda kwa sababu ni mmoja wa wabaya wake, lakini amekuwa tofauti kabisa. Ndio kusema amenisahau? Hapana, yaani sikubaliani na jambo hili abadan. Lazima kuna namna anataka kujifanya kuwa hana muda na mimi, ingawa najua fika kama amerudi kwa dhumuni kabisa la kulipiza kisasi, basi na mimi nitakuwemo. Licha ya mkewe kumshauri kuwa wamuue Andrew ili asije kuwa balaa upande wao, hasa wakihofia kuupoteza utajiri wao, lakini bado mzee Emerson alikuwa akifikiria mengi mno kuhusu kijana huyo ambaye anakitazama kichwa chake. Kuna mambo alikuwa hayaelewi. Amekuwaje jamaa kuwa hai wakati alishuhudia mazishi yake? Tena aliona chepe ya mwisho iliyofukia kaburi lake. Mwisho sasa ilibidi amtafute mmoja wa maswaiba wake wa karibu ambaye ni daktari mstaafu wa Amana hospitali. Lengo kuu ni kumtafuta ni kutaka kuhakikisha hicho anachokifikiria ndani ya ubongo wake. Aliitwa Kashinde. Ameshastaafu miaka 2 nyuma, lakini licha ya kustaafu kwake wakati ule akaamini kutokuwa hatakuwa amesahau mtu yule aliyeshiriki katika harakati za kuondoa uhai wake, kwani alivuna pesa nyingi mno iliyoweza kubadilisha maisha yake kwa ujumla kwa kufanya hiyo kazi. Basi simu ya Kashinde iliita bila kupokelewa. Hakukata tamaa, alirudia tena kuipiga. Hata hivyo bado mambo yakawa ni yale yale. Simu yake haikuweza kupokelewa. Alipojaribu mara ya tatu, hatimaye ikapokelewa, lakini hata aliyepokea hakuwa mzee Kashinde, bali alikuwa ni mtoto wake ambaye na yeye alimwambia mzee Emerson ya kwamba baba yake ni mgonjwa, ana siku ya tatu yupo hospitali amelazwa, na tena hali yake ni tete. Taarifa hiyo ilimshtua sana mzee Emerson. Akaona heri ampandie ndege upesi, akaonane naye ili ikiwezekana azungumze naye ana kwa ana kuhusu hilo suala linalotatiza ubongo wake. Basi furaha ilizidi kutokomea upande wake. Alipokuwa sasa aliketi kitandani, akajiinamia huku kijasho chembamba kikizidi kumbubujika. Ni balaa gani hili? Mzee huyo aliamini ujio wa binti yake ungemfanya awe na furaha, lakini badala ya furaha imekuwa karaha upande wake. Pindi yupo kwenye hali hiyo sasa ya taharuki, hofu na hofu kubwa moyoni mwake, ghafla mke wake aliingia chumbani. Alimkuta mumewe amejiinamia. Alijua fika kijana yule aliyekuja kutumbuiza jana kwenye hafla walioiandaa ameipoteza kabisa furaha ya mumewe. Hivyo kama Na mke wake sasa aliona ni jukumu lake kuhakikisha mumewe anarejesha furaha aliyokuwa nayo siku zote. Lakini kabla hajafanya jambo lolote juu yake, alihitaji kujua kwanza Dr. Kashinde amempa jibu gani alipompigia. Mke wangu, nimeambiwa mzee Kashinde hali yake mbaya, na kama unavyofahamu huyu ndiye mwenye kujua ukweli wote kuhusu yule mtu. Nimeona ni bora nimpandie ndege ili niwahi japo neno lake la mwisho. Dhumuni langu ni kutaka kujua, je, ile siku alimdunga sindano? Na kama ndiyo huyu kijana ni nani? Na kama ndiyo yule alikufa, huyu ni nani sasa? Na kama sio, kwa nini apokee mamilioni ya pesa halafu asiweze kukamilisha dili? Alisema mzee Emerson sambamba na kunyanyuka pale kitandani. Basi alijawa na jazba, alichafukwa na roho, alionekana kuhema haraka haraka, yote hayo ikiwa sababu ya mambo hayo ya kushangaza yaliyothubutu kupasua ubongo wake. Mke wangu, hebu niandalie mavazi yangu kwa ajili ya safari, akaongeza kusema, na kisha akaenda bafuni kuoga ili aanze safari ya kwenda jijini kujifuatilia jambo lenyewe. Basi lakini wakati mzee Emerson anajiandaa jambo hilo, huku upande wa pili sasa mtaani kijana Andrew alionekana akitoa burudani kama ilivyo siku zote, na kwa kuwa alikuwa ameshajitangaza siku ya jana katika ile hafla iliyofanyika nyumbani kwa tajiri Emerson, hivyo ilipelekea watu wengi mno kukusanyika mahala hapo alipokuwa yeye na kumtazama Andrew namna anavyopiga gitaa lake na kuimba nyimbo mbalimbali kwa ufasaha pasipo kukosea hata kidogo. Alipewa pesa, mtoa pesa alichagua wimbo ambao alikuwa anahitaji kuimbiwa na yeye alifanya hivyo. Ila wakati burudani hiyo imepamba moto, watu wakiendelea kufurahia kipaji asilia alichobarikiwa Andrew, mara ghafla mahali alipokuwa amesimama ilisimama gari moja hivi ya kifahari iliegeshwa kando kidogo ya umati ule unaomshangaa Andrew. Punde si punde milango ya gari hiyo ikafunguliwa, wakatelemka wanaume wawili ambao walionekana kupendeza ndani ya vazi la suti sambamba na kujinakshi miwani mieusi. Mlango mwingine ulifunguliwa. Safari hii akateremka msichana mrembo. Macho ya watu wote ambao walikuwepo mahali hapo waligeuka kutazama kule alipokuwa binti yule ambapo na yeye alionekana kuja hapo walipokuwa wamekusanyika watu. Jambo hilo sasa likazaa minong'ono ya hapa na pale pamoja na taharuki ndani yao. Watu walitawanyika kumpisha. Hatimaye alifika katikati yao na moja kwa moja akamtazama Andrew pale aliposimama, huku mbavuni akiwa ameshikilia gitaa lake. Alisitisha kupiga, ambapo naye alimtazama kwa jicho la aina yake. Akakumbuka vyema huyo binti ni binti wa yule tajiri mzee Emerson. Alijiuliza amefuata nini binti huyo, lakini hakuwa na jibu sahihi zaidi ya kutulia ili kuona nini atafanya huyo binti. Naitwa Lilian Emerson. Nimevutiwa sana na burudani yako. Tafadhali, nahitaji uniimbie tena, alisema binti Emerson aliyejitambulisha kwa jina la Lilian. Andrew akatabasamu kwanza. Alipokatisha tabasamu lake, akamuuliza wimbo gani unahitaji kuimbiwa. Lilian akataja wimbo wake husika anaopenda. Na yeye Andrew akaimba kwa umahiri mkubwa kiasi kwamba binti huyo wa tajiri Emerson akajikuta akifurahia mno. Alisuzika moyoni mwake wakati huo akimtazama mara mbalimbali kijana huyo, yaani asiishiwe hamu. Baada ya kumaliza jambo, akampongeza kwa kujaliwa kipaji cha aina yake. Kisha akamuuliza gharama kiasi gani nikupatie? Andrew akajibu, ni shilingi 1000 tu, lakini laiti kama ningekuimbia nusu wimbo huo uliochagua, basi gharama yake ingekuwa 500. Oh my God, alishangaa sana msichana huyu Lilian. Aliona ni pesa ndogo mno isiyolingana na kazi kubwa anayoifanya. Hata hivyo hakuongeza kusema neno lolote muda huo, isipokuwa alichokifanya ni kumpatia noti ya shilingi 10,000 na kisha kumuaga. Akarejea ndani ya gari lake akaondoka zake, ingawa moyoni mwake alikuwa na furaha tele. Ghafla akajikuta akizidiwa hisia. Tangu siku ile ya kwanza kumtia machoni, akahisi moyo wake kuna kitu unahitaji juu ya Andrew mpiga zeze au mpiga gitaa. Nahitaji kujua wapi anapoishi.
Hivyo mara baada ya kurudishwa nyumbani, mfanye kila mnalojijua ili kufika kesho niwe nimeshajua anaishi wapi, undani na undani wa maisha yake. Kwani anaonekana ni kijana fukara, japokuwa ana mvuto, hasa binti mrembo yule. Kama mimi Lilian nimevutiwa naye na wala sipo tayari kumwacha, lazima tu nitakuwa naye. Basi maneno hayo ndio aliyokuwa akiyasema Lilian walipokuwa wako ndani ya gari huku wakimrudisha nyumbani. Alikuwa anaona siwezi kukaa kuishi bila yeye, yaani ni lazima nitakuwa naye tu. Alikuwa akijisemea maneno hayo huku anaendelea kuwaza hili na lile. Basi Lilian alisema maneno hayo ambayo alikuwa akiwaambia walinzi wake wa kesho yake baada ya kumpeleka nyumbani, wahakikishe wanapafahamu mahali anapoishi yule kijana na hali yake na historia yake ya maisha kwa ujumla, ili kujua wapi anaishi. Kwani Lilian alipenda sana kuheshimu hisia zake, na tangu siku ile alipomwona Andrew moyo wake ulishtuka, hisia zake nazo zikakiri kuhitaji kukaa naye kwa muda mrefu, akiamini fika shauku ya moyo itakuwa imepata kile kinachohitaji. Basi wakamwambia, ondoa shaka, tutatekeleza, walijibu mabaunsa hao ambao walipewa jukumu na mzee Emerson kumlinda binti huyo popote pale atakapokwenda. Na hatimaye sasa wanapewa kazi ya kumfuatilia Andrew, kijana ambaye Lilian anaamini ni chaguo lake, pasipo kujua kwa kijana huyo yupo katika mipango ya baba yake, na zaidi ya yote ana dakika ya kwamba alishawahi kufa. Anasadikika kuwa alishawahi kufa zaidi ya miaka kama 5 hivi iliyopita. Na tena siku ya mazishi yake watu wengi walihudhuria, walishuhudia mazishi yake. Jambo la kushangaza zaidi, alizikwa kwa mbwa bila sara yoyote ile. Yaani alizikwa kama mbwa tu. Haya, mmefanikiwa kumpiga picha? Aliuliza tena Lilian. Bouncer aliyekabidhiwa jukumu hilo alichomoa kamera ndogo kwenye kibegi chake alichotembea nacho. Akaiwasha kamera hiyo, kisha akamuonyesha, akaitafuta picha ile aliyompiga Andrew akiwa anaimba na kupiga zeze. Alimkabidhi apate kuiona ikiwa huku upande wa pili. Tayari mzee Emerson alikuwa amemaliza kazi kujiandaa, kilichobakia sasa ni kuanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuonana na mzee Kashinde, yule daktari ambaye yuko mahututi sasa. Ila alitaka kupata japo neno la mwisho tu kuhusu kijana huyu aliyemuona. Lakini kabla hajaanza safari yake, mara ghafla anapigiwa simu na kisha akaambiwa kwa mzee Kashinde, daktari mstaafu, ameaga dunia. Tena amekufa kifo kibaya, amekutwa amekatwa ulimi. Basi taarifa ya kifo cha mzee Kashinde inamshtua moyo mzee Emerson. Alijikuta akinyong'onyea. Zaidi kilichomshtua ni aina ya kifo alichokufa mzee daktari bingwa mstaafu. Amekatwa ulimi? Alitoa simu yake sikioni, akajikuta akijiuliza swali hilo pasipo kupata majibu. Muda huo huo mkewe akamgeukia akamuuliza ni jambo gani limetokea. Hata hivyo mzee Emerson hakujibu muda huo huo, isipokuwa aliketi kitandani ilhali mapigo ya moyo wake yakimwenda kasi mno. Nani amekatwa ulimi? Mkewe alirudia tena kuuliza. Basi akamwambia mzee Kashinde amekufa na inasemekana amekatwa ulimi. Sasa itakuwaje? Na hii maana yake nini? Sitaki kuamini kama amekufa kwa mipango ya Mungu, na kama ni kweli iweje akatwe ulimi? Jawabu la haya maswali ambayo yanapasua ubongo wangu ni kwamba Kashinde ameuliwa na huyo muuaji ndiye aliyemkata ulimi. Emerson alimjibu mkewe na kisha kuongea maneno hayo kwa kirefu, huku uchungu usio wa kifani ukimjaa tele moyoni mwake. Mungu wangu! Kwa hiyo hii tafsiri, huyu kijana tunayemuona huku sio yule tunayehisi kuwa ni hatari katika maisha yetu. Hilo suala bado halijawa rasmi. Ndiyo maana nikasema yamkini ukawa mzimu wake umerejea. Hebu fikiria, wakati mimi nafanya jitihada za kupata mawasiliano yake, japo alikuwa mgonjwa lakini alikuwa hai. Lakini wakati najiandaa kwenda kupata japo neno la mwisho, ghafla napokea taarifa ya kifo chake.
Tena si kifo tu, bali shtuka aina ya kifo alichokufa. Kwa maana kwamba muuaji alidhamiria kutenda unyama ule, vile vile anayo sababu imepelekea kufanya kitendo kile cha kukata ulimi. Nahitaji kujua ukweli juu ya hili, mke wangu. Basi mambo ndo yamekuwa kama hivyo, yamekuwa moto sasa. Na tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ili tuweze kujua nini kitaendelea. Je, Andrew ni kweli alikufa? Na kama alikufa, amerudije? Na nini sababu ya kurudi? Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.